Na tunakutana nanyi leo ikiwa ni siku moja tu tangu kesi ya viongozi wetu wakuu wa chama kiongozwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ikiwa imeahirishwa pamoja na viongozi wengine 9 pamoja na wabunge pale katika mahakama ya Kisutu. Ilikuwa ni siku ya kutaja, lakini pia napokutana na nyinyi leo ikiwa ni siku chache tu tangu rufaa yetu ya kutaka dhamana ya mwenyekiti wetu pamoja na mheshimiwa mbunge katika mahakama kuu kukatiwa rufaa na jamhuri na kuwa imekwamia hapo, na tunategemea kwamba katika mkwamo huo tunaisubiri mahakama rufaa itakapoweza kupanga tarehe nyingine ili shauri lile liweze kuendelea na haki ya msingi ya dhamana iweze kupatikana kwa viongozi wetu ambao wako mahabusu, mwenyekiti wa chama taifa Kamanda Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime Esther Matiko. Siko hapa kueleza mwenendo wa kesi inaendelea mahakamani, lakini nimekuja kwenu kueleza matukio kadhaa yanayoendelea tangu kesi hii ilipoanza March mwaka huu. Matukio ambayo yanaendelea kutokea katika mwenendo wa shauri hili la viongozi wetu nje ya mahakama. Jambo la kwanza, tumetafakari sana namna ambavyo kesi hii inaendelea ya viongozi wetu wakuu, na itambulike kwamba wakati wote Chadema na Bavicha tunaamini kwamba hiki ndio chama pekee ambacho kwa wakati huu ni sahihi na tumaini la Watanzania, na wakati huu tukiendelea kuamini na kuwashawishi Watanzania kukichagua na kukipa nafasi ya kuongoza nchi hii, tunaamini utawala wa sheria, na wakati wote tumekuwa tukisisitiza utawala wa sheria katika kila mambo ambayo tumekuwa tukiwaeleza Watanzania. Kinachoendelea katika mahakama ya Kisutu, mahakama kuu, na hatujui katika mahakama ya rufaa ambako kesi sasa imeelekea huko, kuna desturi mpya ambayo jeshi la polisi limeianza, na desturi hii inataka kuzoeleka na kuwa kama sheria ya nchi. Bavicha tunachukizwa sana na jeshi la polisi ambalo linatangaza wananchi watii sheria bila shuruti, lakini wao wamekuwa kwanza kuvunja katiba ya nchi, wamekuwa watu wa kwanza kuvunja sheria za nchi yetu. Juzi ama jana imeshuhudiwa namna ambavyo wananchi kwa haki yao ya msingi, na itambulike kwamba mahakama ni public office, ni huduma, ni ofisi za kiserikali ambazo zinahudumia wananchi, lakini jeshi la polisi linatumia nguvu kubwa katika kila wakati kesi za viongozi wetu zinapotajwa mahakamani kuzuia watu kwenda kusikiliza mashauri yanayoendelea katika mahakama, na ni haki ya msingi kabisa. Lakini nguvu kubwa inayotumika na jeshi la polisi, namna ambavyo jeshi linaonyesha lina mabavu ya kuzuia watu kwenda kusikiliza kesi za viongozi wao, na mazingira ya mahakama yanapokuwa wakati kesi hizi za viongozi wakuu zikiendelea, sasa mahakama zimetekwa na jeshi la polisi. Mahakama zimebadilishwa kwa civilian court kuwa military courts, yani mahakama za kiraia Kisutu na mahakama kuu sasa zimekuwa ni mahakama za kijeshi na sio mahakama za kiraia. Mahakama wako kimya, hawalioni hili, na hakuna taarifa yoyote iliyotolewa kwetu sisi kama chama ama kwa umma kueleza kwamba kuna hali ya hatari katika nchi. Hakuna taarifa yoyote ile ama zuio la kisheria Kwamba watu hawapaswi kwenda mahakamani kusikiliza mwenendo wa kesi wa viongozi ambao ni haki ya raia yeyote katika nchi hii, yaani hata kama ni mwanachadema ama sio mwanachadema. Na watu wanaokwenda mahakamani siku zote kufuatilia kesi ya viongozi wa Chadema sio wanachadema peke yake, ni raia wa nchi hii wote. Na sisi tumeendelea kusisitiza watu wajitokeze wakasikilize mwenendo wa kesi ya viongozi wetu zinapoendelea, ili waweze kuona nini kiko nyuma yake. Mwenendo mzima ule wa kesi, wananchi wakifuatilia na wananchi wakifahamu, watajua kwamba nani mwenye tatizo kati ya Chadema na Jamhuri waliopeleka shauri mahakamani. Lakini kitu ambacho mahakama naishangaa pia, kuendelea kuacha jeshi la polisi kuzuia wananchi wasiende mahakamani kusikiliza mashauri yao, haiathiri watu wa Chadema siku ambapo kesi hii inaitishwa. Kwa mfano jana katika mahakama Kisutu kuna raia wamezuiwa wenye kesi zao, wanahitaji kwenda kutoa dhamana kwa ndugu zao, wanahitaji kwenda kutoa ushahidi, wanahitaji kwenda kusikiliza kesi za ndugu zao zinazoendelea. Wamezuiwa kwa sababu mwenyekiti wa Chadema na viongozi wote wako na kesi Kisutu. Polisi wanapora haki ya msingi ya wananchi na raia wa Tanzania kwa kigezo cha kuonyesha kulinda kitu ambacho hakipo. Unalinda nini? Ni hofu gani kubwa jeshi la polisi inaonyesha kuzuia watu kwenda mahakamani kusikiliza mashauri yanayoendelea mahakamani? Imeleta athari kubwa na usumbufu mkubwa sana, na tumeanza kuchunguza tangu kesi hizi zimeanza, sio jana peke yake. Na cha ajabu zaidi, jana wamekamata vijana wetu zaidi ya 10, na wamewakamata ndani ya premises za mahakama, ndani ya jengo la mahakama, wameingia ndani, wengine wakasechiwa kwenye magari yao. Imekamatwa gari moja na watu zaidi ya 6, wakasachi kwenye ile gari, wakakuta kuna bendera, box kadhaa za bendera za Chadema, wakashikiliwa kwa masaa kadhaa na wakanyang'anywa hizo bendera. Polisi wamekwenda nazo. Sijui wanataka kwenda kuanzisha chama cha siasa ama wametumwa na nani. Bendera, yani kutembea na bendera katika nchi leo ni kosa. Leo kutembea na bendera katika gari ama mahala popote ni tatizo. Polisi wameshikilia bendera za Chadema kwa sababu wanachama wake waliokwenda jana kusikiliza kesi na mwenendo wa kesi ya viongozi wakuu wa chama wameamua kushikilia hizo bendera. Lakini wamewakamata. Cha ajabu zaidi ni ndani ya majengo ya mahakama ambayo ni haki ya msingi ya raia yote yule. Bavicha tumetafakari sana. Desturi hii hatuwezi kuendelea kuinyamazia. Na hatuwezi kunyamaza kwa sababu wanaopata kadhia hii ni vijana. Viongozi wakuu wa chama wanatoa mwito kwa watu kujitokeza mahakamani, tunakutana na kikwazo cha jeshi la polisi kuzuia raia. Lakini haitoshi, sijajua polisi wanatoa wapi hiyo hofu. Baada ya watu jana wengine kushikiliwa na tukatoka kurudi makao makuu baada ya kesi kuahirishwa mpaka tarehe 21, magari ya polisi yamerandaranda hapo ofisi za Chadema. Utafikiri kuna jambo la ajabu katika ofisi, zaidi ya magari 10 ya polisi. Moja imesimama pande huu, magari mengine yasimama pande kule, ofisi nyingine za mabaraza kule, zaidi ya gari 10 za polisi. Wanalinda nini? Kwa sababu raia wema waliotoka mahakamani kuja makao makuu ya Chadema. Jambo hili tunategemea kwanza kulitaka jeshi la polisi lieleze umma kwamba kama kwenda kusikiliza mwenendo wa kesi za viongozi wa Chadema ni haramu, tunahitaji litoke nje litueleze. Mkuu wa jeshi la polisi aeleze umma wa Tanzania kwamba ni kosa kwenda kusikiliza mwenendo wa kesi za viongozi wa Chadema. Lakini pia kama kweli mahakama, a judicial organ, muhimili wa mahakama ambao naamini kabisa ni independent, tunataka watoke na tueleze umma wa Tanzania. Ile ni mahakama Ya raia ama ni mahakama ya kijeshi? Lakini pia hayo yanayofanyika na jeshi la polisi, kwa nini wanakaa kimya? Msajili wa mahakama, jaji mkuu, kama nakubali Watanzania waendelee kukosa haki kila ambapo kesi za Chadema zikiitishwa, basi elezwe kwamba kuna hali ya hatari. Nategemea katika hili kusikia kauli za jeshi la polisi na mahakama, na sisi hatutakubali. Na nitoe wito kwa vijana wote nchi nzima, kwa wanachadema wote kuendelea kujitokeza katika mahakama ya Kisutu, katika mahakama kuu, na tutakapopata taarifa katika mahakama ya rufaa.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.